Naamini hakuna ambalo linakuwa linashindikana kwa Mungu, hakuna ambalo linashindikana kwa Mungu. Kimsingi ni wewe tu kuamua kugeuka kwa moyo wako, sio kwamba unasema ngoja nifanye kidogo baadaye nitarudi kule kwenye maisha. Wewe amua kugeuka moja kwa moja, amua kurudi kwa Mungu wako. Nenda katika utakatifu, utaona tu akili yako itasafishika. Hata kama dhambi ilikukalia kama mimi ilikaa kwenye kuanzia kwenye uyayo mpaka kwenye utosi, kwenye nguo zako, kwenye ngozi yako, ilitawala kila eneo. Amini tu Mungu anaweza akakusafisha, akatawala ufahamu wako, akatawala ngozi yako, akatawala hisia zako, akatawala kuanzia kwenye uhai wako mpaka kwenye utosi wako, akawa ametawala yeye, akatawala maneno yako, tabia zako zikageuka, na jamii ambayo ilikuzoea kwenye namna za umalaya malaya, namna za kutukana tukana, katika namna nyingi wataona unaanza kubadilika na watajua tu huyu ndugu kuna jambo jipya limefanyika katika maisha yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi na kwa siku ya leo ni shauri jambo hili kwa Yesu. Mungu uliye kweli, Bwana Yesu msaada wa kweli. Ebeneza, na kushukuru kwa pendo, na kushukuru kwa neema, msaada wako mwingi maishani mwangu. Asante maana ni sababu ya huu uzima, asante maana ni sababu ya huu uhai. Ebeneza, naamini kuishi kwangu ni kwa msaada wako, naamini kuendelea kwangu ni kwa neema yako. Jehova, nakushukuru tu kwa ulinzi na msaada wako mwingi kwangu. Sio kwa ujanja, sio kwa fikra zangu, bali ni kwa neema nyingi ya kwako Mungu kuendelea kwa hai. Nami Baba, nimekuja mbele ya kamera hii kuongea machache, kuongea na kijana mmoja, kuongea na mama mmoja, kuongea na baba mmoja pia. Jioni ya leo katika ujumbe huu nitaenda kusoma kupitia maandiko yako matakatifu ndani ya Biblia na katika shuhuda ambazo Mungu umetenda kwangu. Ebeneza, naomba msaidie kila mmoja mmoja ambaye ataona maana ya shuhuda, kila mmoja ataona maana ya maneno nitanena siku ya leo katika kamera hii. E Bwana, nasi msaada wako mwingi na uwezo wako mwingi pamoja nami, mkono wako wa baraka uko pamoja na maneno yangu haya. Wawepo wawili watatu watakaojifunza, wawepo wawili watatu watakaoanza kuishi katika usahihi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye kweli. Siku ya leo nimepata neema ya kusogea mbele ya kamera hii jioni ya leo. Niongee machache. Kwanza kabla ya yote, kabla sijaongea neno lolote, ningeenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile 6 na ule mstari wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa pili, Biblia inasema, maana asema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Nitarudia Wakorintho wa pili 6 na ule mstari wa pili. Biblia inasema, kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Nimesoma kitabu hichi maana kuna baadhi ya watu huwa wanatatanika mara kadhaa wamekuwa wakiuliza, mtumishi, mimi kwa kweli ni mtu ambaye humu duniani nimeendelea sana, mpaka hivi ninavyoongea na wewe bado naendelea. Unakuta mtu labda ni mwangalia picha chafu, unakuta mtu labda ni malaya sana, anazini sana. Kwa hiyo huenda alikutana na klipu zinazoongelea habari ya wokovu. Kwa kuwa tuna mara nyingine huwa tunaweka na namba, kwa hiyo anakuwa anakutafuta, anakuuliza vitu kama hivyo. Mimi mtumishi mimi nimeenda sana, nimeenenda sana katika ubaya. Aidha mwingine anakuwa labda ni malaya, amezini sana, mwingine labda ndio hivyo Labda umeangalia picha chafu, mimi nimeangalia sana. Mwingine ameiba iba, amezulumu zulumu na namna yoyote ya ubaya. Huwa watu kama hao wanatokea wanauliza maswali kama hayo. E, ndugu yangu, na huenda wewe ambaye labda unakawa na namna ya maswali aina kama hawa ndugu ambayo imewahi kuuliza, kuta labda umedumu sana kwenye uovu, umetenda kwa muda mrefu. Nikwambie hakuna jambo ambalo linashindikana. Ndio maana Biblia hapa imesema siku ya wokovu ni sasa, yaani wakati huo ambayo umesikia neno la Mungu kutoka kwa mtu wa Mungu, aidha kwenye mitandao, aidha na kwa namna yote ambayo moyo wako ulihukumika ukaona kwa kweli hichi ninachokifanya sio kizuri, na kwa kabisa kabisa kwa sisi wanadamu huwa tunaelewa ili linalofanya ni zuri au ili linalofanya ni baya, kwa kuwa tunafahamu sisi ni miungu, huwa tunajua ubaya na uovu, tunajua ubaya na uzuri huwa tunajua. Ukitenda jambo fulani zuri, ukimfanyia mtu jambo fulani zuri, huwa unajifurahia mwenyewe, na ukitenda baya, hata ndani yako nafsi yako inakusuta kwamba iliyofanya ili sio zuri ulilomfanyia mwenzako. Kwa hiyo kama uko mtu wa design hiyo, umetenda ubaya kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu. Mimi mwenyewe ni miongoni ambao ni mtu ambaye huko duniani nilienenda sana, pamoja na familia yetu. Ilikuwa ni Wapentekoste, tunaenda kanisani, hata mimi nilikuwa naenda, ila kimsingi mimi nilikuwa na namna nyingi za ubaya, nilikuwa na maisha mengi ya dhambi, nilikuwa na maisha mengi ya uovu. Kwa hiyo nilikutana na Injili kwenye mitandao, nikakutana na vitabu, nikasoma, nikaanza kuishi maisha ya wokovu, ndo mpaka leo nimeenenda sana. Kipindi kile dhambi ilikuwa inanikalia kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye utosi, dhambi imetawala kweli kweli, imenitawala. Maisha ya kujichua nimefanya sana, maisha ya kuangalia picha chafu nimefanya sana, pamoja na familia yetu kuwa kama Wapentekoste tumeenda kanisani, lakini mimi kama mimi nilikuwa na uovu mwingi, nilikuwa naendelea nao kwa siku nyingi sana, ila Mungu kwa rehema zake na kwa huruma zake nyingi aliweza kunisaidia kupitia watumishi wake mbalimbali ambao waliweza kunisaidia. Kimsingi ninachokizungumzia hapa kwa wewe ambao unakuwa na aina hiyo, umeenenda sana duniani, nikwambie tu kwa Mungu hakuna jambo ambalo linakuwa linashindikana. Ndio maana Biblia imesema katika hicho kitabu cha Mithali kwamba siku ya wokovu ni sasa. Na Mungu amekusikia kama umehukumika. Wewe jaribu tu kugeuka, wewe achana na hizo namna ovu ambazo unaenenda nazo, anza kumtafuta Mungu, anza kumtafuta Mungu, anza kumtafuta Mungu, tafuta kanisa sahihi, tafuta mhubiri sahihi, kaa karibu na watu sahihi, wahubiri sahihi, kaa hapo na mafundisho sahihi yanapohubiriwa, kaa hapo, fanya ibada, mtafute Mungu. Yaani haijalishi ni kwa miaka 10, miaka 20 ulienenda duniani, ulienenda kwenye uovu. Mimi mwenyewe nao ushuhudia hapa, naongea maneno haya, nimedumu kwenye dhambi, kwenye haya maisha ya uovu zaidi ya miaka 8. Kwa hiyo naamini hakuna ambalo linakuwa linashindikana kwa Mungu, hakuna ambalo linashindikana kwa Mungu. Kimsingi ni wewe tu kuamua kugeuka kwa moyo wako, sio kwamba unasema ngoja nifanye kidogo baadaye nitarudi kule kwenye maisha. Wewe amua kugeuka moja kwa moja, amua kurudi kwa Mungu wako. Nenda katika utakatifu, utaona tu akili yako itasafishika. Hata kama dhambi ilikukalia kama mimi ilikaa kwenye kuanzia kwenye uyayo mpaka kwenye utosi, kwenye nguo zako, kwenye ngozi yako, ilitawala kila eneo. Amini tu Mungu anaweza akakusafisha, akatawala ufahamu wako, akatawala ngozi yako, akatawala hisia zako, akatawala kuanzia kwenye uhai wako mpaka kwenye utosi wako, akawa ametawala yeye, akatawala maneno yako, tabia zako zikageuka, na jamii ambayo ilikuzoea kwenye namna za umalaya malaya, namna za kutukana tukana, katika namna nyingi wataona unaanza kubadilika na watajua tu huyu ndugu kuna jambo jipya limefanyika katika maisha yake. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi na kwa siku ya leo ni shauri jambo hili kwa watu wa aina hiyo. Kuna shuhuda moja ambayo napenda sana kuishuhudia maeneo kadha wa kadha.
Ni ndugu mmoja ambaye niliwahi kumshuhudia kuhusiana na habari ya wokovu, kuhusiana na habari ya kuacha dhambi. Ni ndugu ambaye namfahamu na ninamuonea huruma sana kwa kuwa mpaka leo bado yuko duniani, mpaka leo bado yuko kwenye maisha ya uovu, mpaka leo bado yuko kwenye maisha hayo. Pamoja na nilimshuhudia ile shuhuda nyingi mara kadha wa kadha. Kiujumla ni ndugu ambaye amechoka sana, amechoka sana, dhambi imemkunja sana, imemkunja sana mpaka afya yake unaiona ni ya mgogoro mahali fulani. Lakini bado anakuja anakwambia, "Hapana mtumishi, mimi ngoja kwanza niendelee kula ujana." Ila ukimwangalia ujana ambao anaula unamuona ni ujana ambao unampeleka kubaya. Kwa hiyo mimi nikusii mtu wa Mungu yoyote ambaye unakuwa unasikia mahubiri yanakuonya na moyo wako unahukumika, amua kugeuka, amua kumtafuta Mungu wako. Hakuna hatima njema katika uovu, hakuna hatima njema wala haliko burudani burudiko lolote katika uovu. Mwisho wake ni majuto, mwisho wake ni maumivu. Amua tu kumtafuta Mungu. Mungu ni kila kitu, Mungu ni kila kitu. Kama juzi kati ndugu mmoja alinipigia simu wa maeneo ya nyumbani kule. Mimi ni mwenyeji wa Moshi. Alinipigia simu akaniambia kuna msiba huku, kuna mtu fulani amefariki. Kiujumla mtu yule ni mtu ambaye alikuwa kwa huku duniani alikuwa ni ana pesa, pesa nyingi tu na magari mengi na nyumba nyingi la mashamba alikuwa nayo, vitu kadha wa kadha, yani alikuwa navyo, alikuwa navyo, alikuwa navyo, ila leo hatuko naye, hatuko naye, tayari ameshatangulia mbele za haki. Unakuja kuangalia hatima ya mwanadamu haiko kwenye pesa. Kweli yule ndugu pesa alikuwa nazo, lakini bado hazikumsaidia kuwa hai, bado ameenda. Kwa hiyo mimi nikuambie mtu wa Mungu, hatima yako iko kwa Mungu, hatima yako iko kwa Mungu, hatima yako ipo katika kuishi maisha masafi. Huku duniani tulienenda sana, ila tulizoom mbele tukaona ni kaburi, tulizoom mbele tukaona ni maumivu, tukaamua kufanya kugeuka na kuja kwa Mungu, kumrudia Mungu wetu. Mpaka leo fahamu unakuwa unajishangaa sana kwa namna yale ambayo unakuwa nawaza, kwa namna yale ambayo unakuwa unatenda, yanakuwa yanakupa kuona kabisa huku napoelekea ni sehemu salama, ila kule mwanzo nilikuwa naelekea, ni kweli nilikuwa nazini, ni kweli nilikuwa ni kama pesa nilikuwa nazo, ni kweli labda ni tu chips tulikuwa tunakula, ni kweli tunguo tuzuri wanatuita tuzuri duniani nilikuwa natuvaa, ila naamini kwa sasa hata kwa mavazi haya ambayo nakuwa navaa, naamini kwa muonekano hata huu nilionao na tu kiatu unaona sijapotea, naona niko sehemu salama. Kwa hiyo mimi nakushauri kijana mwenzangu, nakushauri mama, baba, ya ndugu yoyote ambaye atapata kusikiliza ujumbe huu, nakushauri kwa Yesu ndio sehemu sahihi, ndio sehemu salama. Kwenye maisha ya uovu hakika yake utajutia tu, utajutia tu. Mungu akupe neema, Mungu akusaidie. Bwana Yesu ndiye kweli, Ebeneza, msaada wa kweli. Mungu, nimetamka maneno haya mbele ya kamera hii. E Bwana uliye hai, naamini wapo wawili watatu wataelewa maneno haya na kuamua kuacha njia zao mbaya na kukurudia wewe Mungu wao, na kuamua kukurudia wewe uliye tumaini lao, na kuamua kukurudia wewe uliye msaada wao. Baba, nakusihi Mungu na kuomba neema yako, nguvu yako ikawa juu ya maneno haya, ukampe kumsaidia, ukampe kuweza kila ambaye ataamua kukugeukia wewe, katika jina la Yesu takatifu, Mungu aliye hai, amen.